Ni majanga, ndivyo unavyoweza kusema baada ya sakata la kupotea kwa mtoto Gabriella Kilimba mwenye umri wa miaka 3 kuchukua sura mpya, ambapo mganga mmoja amezua kimbembe huku baba na mama wakishindwa kuelewana. Mtoto Gabriella alipotea miezi 2 iliyopita akiwa amelala ndani ya nyumba yao Ukonga baada ya mama yake mzazi kwenda hospitali iliyopo jirani kuchomwa sindano. Akizungumza na Risasi Mchanganyiko, mama wa mtoto huyo Tatu Mohamed alisema kuwa tangu mwanaye apotee mpaka sasa imetimia miezi 2, lakini haelewi cha kufanya zaidi ya kumuomba Mwenyezi Mungu, na nukuu, "Yaani mpaka sasa hivi naishi kutokana na Mungu kwa sababu tangu mwanangu apotee ni miezi 2 sasa, nimekuwa na sintofahamu kwa kuwa siku hiyo nilienda hospitali, nilikuwa na sindano za masaa, ilikuwa kama saa 10 jioni, nimemwacha mwanangu ndani amelala, lakini niliporudi sikumkuta, alisema mama huyo. Mama huyo aliendelea kueleza kuwa kutokana na kumsaka mtoto huyo kwa muda mrefu bila mafanikio, wananchi wa mtaa huo walikaa kikao na kutoa maamuzi ya kumtafuta mganga wa kienyeji, na kweli akawa amefika kwa ajili ya shughuli maalum. Na hapa mama huyo anaeleza. Mganga amefika, ametuambia mtoto yupo Zanzibar, alipelekwa kwa njia ya ushirikina, lakini anajitahidi ili aweze kurudishwa. Kwa hiyo nazidi kumuomba Mungu ili mwanangu aweze kurudi, alimaliza mama huyo. Kutokana na mtoto kupotea kwa muda mrefu, baba na mama wamejikuta wakiwa na mgogoro mkubwa, kila mmoja akimshutumu mwenzake kuwa ndiye anayefahamu mtoto huyo alipo. Na mama wa mtoto huyo hapa anaelezea. Habari zinadai baba wa mtoto ndio amemchukua mwanangu kishirikina kwa kuwa anataka mali, na ukizingatia sikuwa na maelewano naye mazuri, alisema mama huyo. Kwa upande wake, baba mzazi wa Gabriella Kilimba aliposhushiwa madai ya mkewe kuwa yeye ndiye anayejua mtoto alipo kwani amemchukua kishirikina, alisema kuwa hawezi kufanya hivyo, na hapa anaelezea zaidi. Siwezi kufanya hivyo kwa mtoto wangu, kama wanasema nimemchukua kishirikina ili nipate mali, sijui, ila kuna taarifa ambazo zimenifikia kuwa mama yake mke wangu, yani bibi wa mtoto wangu, anajua kila kitu kuhusu mwanangu, maana ana mambo ya kishirikina. Kwa upande wake mganga ambaye alifika kwa ajili ya kufanya tukio hilo, na yeye pia alikuwa na haya ya kusema. Huyu mtoto anarudi kwa sababu hii kazi niliifanya kwa muda mrefu, yani ndani ya wiki hii lazima mtoto awe amerudi, kwa kuwa amechukuliwa kishirikina na yupo Zanzibar, anataka kubadilishwa kwa ajili ya ufrimaso, na ni watu wengi tu wamepotea, nimewarudisha, nimefanya hii kazi kwa muda mrefu sana. Mtoto Gabriella alipotea mwezi wa 9 ambapo wazazi wake walitoa taarifa polisi na kufunguliwa jalada la kesi lenye namba MAZ mkwaju RB mkwaju 1349 mkwaju 2018, taarifa ya kupotea kwa mtoto huyo. Lakini kwa upande wake, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa aliwahi kuzungumzia janga la watoto kupotea katika mazingira ya kutatanisha na kuwataka wazazi kuwa makini, huku jeshi lake likijipanga kukabiliana na wezi na watekaji wa watoto. Naitwa Anna Mbawala, story imeandikwa na Neema Adrian.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza Kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.